Kaa nayo, if you wanted you would have. We are not beggars, hana kufuatilia do. Mbona venye nilisema? Mnaona? Angalieni venye nilijibiwa, the entitlement. Hivyo ndo nilijibiwa. Hivyo ndo nilijibiwa. Na huu ni Mary alitype. Niko like, really? Okay.
Na voice note.
Akaniambia you don't like this Hannah. Nilitumiwa hadi voice note. Unaona bwanake akiniambia, hey sasa hope uko poa, I want to have a talk with you. When can I meet you? Nikamwambia we can meet kesho. Wacheni niwafungulie voice note. We! Mimi hivyo ndo niliambiwa. Guys, hivyo ndo niliambiwa. Hii nayo hapana. Hivyo ndo niliambiwa. Mimi mtu akuja niongelesha vibaya juu ya pesa yangu. Pesa yangu mimi nitoe kwa account nimtumie. Hivyo ndo niliambiwa ati sijui we are not beggars, sijui what. Kidogo kidogo sioni profile picture. I'm like, guy, Mungu wangu. Kwani ilikuwa serious? He? Nikatext mtu ako na namba yake. Nikamwambia ebu niangalilie Mary kama ako na profile picture. Akaniambia yes iko, na akanitumia screenshot. I'm like, we, nimeblokiwa but ni sawa. Ni kama ni deni.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Si nilimpigia hakushika. After wameniambia hivi, I called them, hawakushika. Nikakuja hapa, hey, will send my support. Sorry, I won't make it to the party, I'm not in Nairobi. Hivyo ikaisha hapo. Nikamtext, hello, can I send here? Hii namba iko M-Pesa. Hawakujibu. Nikatext tena Rafo, nikamuita, hakujibu. Okay, hiyo time nilikuwa nasikiza live yao. Unaona Mary akasema aje? Okay, Mary amesema hataki pesa, let me keep my money. Enjoy your day. I'm not in Nairobi. Yeah, nilimaanisha I'm not in Nairobi. Hiyo ni typing error. Munielewe tu. Angalieni venye nilijibiwa. Nilijibiwa aje? Ati you said you'll send yesterday. Ungetaka kutuma ungetaka. Ati hii ni kiburi. Kaa nayo, if you wanted you would have. We are not beggars, hana kufuatilia do. Mbona venye nilisema? Mnaona? Angalieni venye nilijibiwa, the entitlement. Hivyo ndo nilijibiwa. Hivyo ndo nilijibiwa. Na huu ni Mary alitype. Niko like, really? Okay.
Na voice note.
Akaniambia you don't like this Hannah. Nilitumiwa hadi voice note. Unaona bwanake akiniambia, hey sasa hope uko poa, I want to have a talk with you. When can I meet you? Nikamwambia we can meet kesho. Wacheni niwafungulie voice note. We! Mimi hivyo ndo niliambiwa. Guys, hivyo ndo niliambiwa. Hii nayo hapana. Hivyo ndo niliambiwa. Mimi mtu akuja niongelesha vibaya juu ya pesa yangu. Pesa yangu mimi nitoe kwa account nimtumie. Hivyo ndo niliambiwa ati sijui we are not beggars, sijui what. Kidogo kidogo sioni profile picture. I'm like, guy, Mungu wangu. Kwani ilikuwa serious? He? Nikatext mtu ako na namba yake. Nikamwambia ebu niangalilie Mary kama ako na profile picture. Akaniambia yes iko, na akanitumia screenshot. I'm like, we, nimeblokiwa but ni sawa. Ni kama ni deni. Kidogo kidogo kuangalia kwa bwanake hakuna profile picture. Okay. I'm like, anyway, ni sawa, haidhuru. Kidogo kidogo after sasa wameniongelesha hivyo, akasema the thing aliniambia, wacheni niuoneshe message za Mary. Ngojeni niuoneshe. Sasa nitaficha aje namba? Oh, nimepata kakadi. Aha. Hii namba yake nitaificha aje isionekane? Ngoja nifiche namba. Sitaki nipeane namba yake huku online. Lakini namba yake siko kwa bio. Hebu angalia kwa bio yake.
Mimi nilifanya hiyo ujinga. Tumezoeana sasa. Hey.
Pole daddy. Sawa, guys. This is what I did to Mary. Alini text hivi. At a good move on unfollowing me. I was at least very honest. I can't be friends with someone so dishonest.
With my money, but I was willing kupiga mboka. Mimi tupige mboka na mtu mwenye si friends, never. Ati but ni sawa, utanitafuta siku moja. Just know you have taken it too far and I don't forget. Jibu aje? Nilijibu aje? I wish you well. Namba yake bado iko, namba iko kwa bio, hata namba yake iko kwa bio. Hivyo ndo nilimjibu. So mimi I'm like simu so mimi I'm like simu so mimi I'm like
Bado na
bado na hang.
Narudi.
Aki ni network ya Dubai. Ingia na ya babe. Babe simu yake ina charge. Mbona una shifting aje live yako babe? Cause mi yangu iwezi shift. Guys, mnanisikia? Nilikuwa nimefika wapi? Nimeonyesha venye niliambiwa. Nimeonyesha kenye niliambiwa. Ati we are not beggars. Sijui hatuwezi fuatilia pesa yako. Mumeona? Nikaambiwa I wish you well. Mimi nilimwambia aje I wish you well. Mimi nikambembeleza, nikaenda hadi WhatsApp, nitume wapi pesa? Nikaenda hadi TikTok, nitume wapi pesa? Kila kitu nifanye nini? Baadaye akasema toka, hata toki pesa yako kwa hiyo live yake. Akaniambia I wish you well. Akaniambia tupige mboka. Mimi hatuwezi piga mboka na mtu hatuko friends. If you need me for business and we used to be friends, it can never be the same. Kwa sitakuwa na ile mood. Baby, yes my love. Nakwambia the entitlement iko na huyo msichana Walda. Entitlement iko na huyo msichana. Kwanza aliniambia nimtumie 40,000. Let me show you guys. I was to send her 40,000. Wacheni niwafungulie hizo messages na voice note zenye niliandikiwa. Acheni nilimuuliza hadi anataka pesa ngapi. Ongojeni niuoneshe. Ndio hii. Nilimuuliza how much do you want? Ongojeni niuoneshe. Kama mnadhani na joke. Ndio hii. Siwezi tulia Walda. The entitlement is too much. Ai, si ndio hii? Alinitumia hii event nikamwambia aje, I'm still in Kisii my love, will be back on Friday. Sikizeni.
Kumuongelesha
HannaHannahBenta. After mpaka Rafa amekutana naye mpaka meeting.
kuja mpaka birthday yake.
Mpaka tukakuja birthday yako. Nakwambia tu saa hii, I will never attend anything yako. Mark my words.
Bad.
Na sitai kuita anything yetu.
Si poa.
Sitai kuita hata birthday test sikuiti. Unajua tu show ya Rafa na mpaka mkamita akakuja kwenye so alikuwa anachoma mafuta akuja kukumeet.
Hiyo ni
Ni sawa. Mimi na yeye nakwambia tu saa hii point blank, I will never come to anything. Don't ever call me. Na I'm not going to forget this. Ni sawa, we can be playing games, hakuna shida, tutacheza games juu ni mboka, lakini unaona show anything unaenda sitawahi kuja.
Hii ni madharau.
Ni madharau.
Hiyo Anabenta.
Ulifanya mpaka kuja akawa meet.
Anabenta, hiyo umenifanyia madharau. That's madharau, pure madharau. No problem, haina shida. World normally turns.
We came to your birthday, mpaka tukashonesha nguo. We came to your birthday, even if una to pay back. No problem.
Guys, unaona venye nilimuuliza, can I send my gift? Niko Kisii na babe wangu, how much? Akasema 40K. Me I was like, okay, kama 40K itafanya usijam, I will send money. Guys, aliniambia ataka 40,000. Me I'm like, okay, if you be happy because I sent 40,000 ni sawa. So guys, mimi mwenyewe nilishoot ngoma yao. Guys, nilishoot song ya kina Mary, Kimeniramba. Nikanunua wig, nikanunua dress, nikanunua heels. I did not charge them anything. I know, Miss Brie, I know. Mimi niliita tu watu birthday, nikamwambia just dress in red and black. Mimi baby shower ya Mary si nilinunua nguo, nilimwachia gift na gift yangu haikuwa chini ya 10,000. I won't mention the amount nilimpatia, but gift yangu haikuwa chini ya 10,000. I know Mary anaifanya kae ni kama ilikuwa deni. Guys, nilijiexcuse nikamwambia I wish hata angekubali ningerecord video YouTube ningemfanyia shopping. Hadi mwenyewe mdhanie najipendekeza. Nilikuwa nimtumie 40,000. Nikaenda hadi kwa live nikamuuliza hii namba iko M-Pesa. Mary nikutumie pesa wapi? Mary nini? Aliniambia nataka 40,000 juu nimemiss event yake. I was like it's okay. Juu ninatuma pesa, nitumia pesa ya babe, mimi sina shida. Hadi nikaambia babe, babe nipe 40K nitumie Mary. Babe akaniambia ni sawa. Akauliza kwani ulikuwa na deni yake? Nikamwambia ni gift. Akaniambia kama ni gift ni sawa, hata mimi nilikuwa nimempromise nampea watu 10. Babe akasema mtumie hiyo 40K. Hatukuwa na shida. Cause Mary aliambiwa na babe atasimamia watu 10. So babe akaniambia mtumie Mtumie hiyo 40,000, tulikuwa tu sawa. So mimi nikaenda kwa live na mtext anani ignore, na mtext anani ignore. Kidogo kidogo ameni address. Thank God sikuwa nimetuma hiyo 40,000. Sasa nilikuwa nalilia wapi? Mimi kuamka nimeblockiwa kila mahali. IG simuoni, WhatsApp simuoni, TikTok simuoni. He? I'm like, kwani nilifanyia Mary nini? Kuangalia kwa Cheryl, ameunfollow Cheryl. Kuangalia kwa Suzy, ameunfollow Suzy. Kuangalia kwa Unipraise, ameunfollow Unipraise. Yani very few friends, mabeshte wangu wote wenye hawakuenda event, aliwa unfollow, wengine akawa block. Thank God I saved my 40,000. Mary, actually, to be honest, I don't need you. I don't need you. I don't need you. Just stay kwako, be you. Mimi mwenyewe nikamwambia, nilitumia voice note huku ni hey, hebu sikia ingine.
Sawa, tuingie 8 basi, 8 tukiwa ile.
Ilikuwa ya game.
Or we do 4 way. Tufanye 4 way. Mimi, wewe, Chris na Fanta.
Achana.
Mimi sichezangi beyond 9 bana.
Hizo ni game.
Sawa, tutapata live.
Hiyo ni ya game.
Wewe tuma pesa yako, Chris announce the support you have given us. Tuma hiyo pesa kwa M-Pesa.
Sikieni?
Wewe tuma pesa yako, Chris announce the support you have given us. Tuma hiyo pesa kwa M-Pesa. He will announce what you have supported us with.
Sikia.
Wewe tuma pesa yako, Chris announce the support you have given us. Tuma hiyo pesa kwa M-Pesa. He will announce what you have supported us with.
Hivyo ndo nilimuuliza hi, niliambiwa wewe sikia.
Wewe tuma pesa yako, Chris announce the support you have given us. Tuma hiyo pesa kwa M-Pesa. He will announce what you have supported us with.
Hivyo ndo niliambiwa. Hivyo ndo niliambiwa. I'm like, yo, yo. Okay. Guys, hebu acheni nienjoy vaki. Hivyo ndo niliambiwa. Yes.
You have 5 minutes. 5 minutes to talk live.
Hivyo ndo niliambiwa guys. Voice note nimetumiwa, the audacity. As if nilikuwa na deni yake. Kwenda huko sikuhitaji. I don't need you. Thank God sikutuma 40,000 yangu. Sasa ningekuwa nalilia wapi? Hey! Hey! Imagine the audacity.
Bye guys, close the live.
The audacity. Wewe tuma pesa yako, Chris ata announce. Wewe. Sasa ningekuwa mnanisaidia kulia. Hey, I know. Hey. Sasa ningekuwa nasaidiwa kulialia huku nje. Hey. Hey. Ningekuwa nalia huku nje. Thank God I didn't send even a single cent.
Funda.
Mr. Fantastic.
Why would you speak English? I don't understand anything you are saying. I've been here and I'm lost. I don't know what you are talking about. I've been hearing Marylinda, what, Nikusawa, Niku, what. Speak English. Ah, how can I understand the fight?
I told you I need to stop being entitled with my money. That is what I meant.
But at least do it in English so that we can understand. I don't understand anything. Funda.
I will repeat again. Mr. Fantastic, you love Udaku.
But you people can fight 1 week, then I will settle you, then we will start playing again. Fight, fight for a week. I will call you back door, then I will settle you, then we become friends again. But for now, fight, fight.
Fight why? Why?
Okay, fight.
I said the truth. I did not fight. I said the truth.
No, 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 no. In 1 week time, I will come and settle you people. You people continue your drama. No, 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 no.
Yes.
But wait, oh, how much is 40K in dollars?
Kunywa maji, kunywa maji.
How much is 40K in dollars?
$350.
Bye bye.
You said bye bye. It's $350. Guys, hebu ngojeni before. Ya Nihan, birthday ya Nihan ilikuwa Kisii. Birthday ya Nihan ilikuwa Kisii. Actually, I was the first person nilijua kwenye Nihan ni msick. I was the first person kwenda kwake na kujua kwenye Nihan ni msick, and I sent my contribution. Niliwapea pesa. I gave them money. I won't mention, but I gave them money na wakaenda hosi. Na nikatext Nihan nikirudi Kisii nitamtafuta. Nikirudi Nairobi. The moment nirudi Nairobi Friday, I was traveling to Dubai on Saturday. Hey, Unipraise umeunfollowiwa.
2 minutes.
Walda.
Babe,
We. Umesikia ma voice note?
Mi kwanza namba yangu imedelete.
Mi nilideletiwa namba na ujue nilikuwa mgonjwa.
Juu hukuenda event.
Nilikuwa na ulcers, nilikuwa sikuwa na feel poa, so sikuweza kumcall.
Mimi nilikuwa unfollowed.
Naenda kumtext message
Ninakumbuka
Kwanza after events.
sipati, kwenda through. Amenikasirikia na nilikuwa mgonjwa.
mtajua mjui, mtajua mjui.
Rĩu nĩ tũgũkĩringithia nyondo rũthingo ai kamie kĩnyũmba
Kana tũgĩthiĩ njaga tũmakenie. Ai, nĩ athiĩ akamĩe.
ai kĩnyũmba.
Nĩ athiĩ amĩe.
Lakini hiyo ni nayo ni entitlement. Unajua mimi kwanza mimi anashinda ananipigia simu ananiambia, "Titi, mbona nakutumia messages au reply messages zangu?" I'm like, "Bro, pia tuko na vitu tunafanya, sasa tumekaa tuna simu ku reply." Na tena after all, sasa alikuwa amesema nataka tukutane na bwanake. Already tumekutana na bwanake, tumesha organize kila kitu. Anaanza kunigombanisha ati mbona au reply messages zangu mpaka unafanya na kupigia simu. Mimi I'm like, eh, kwani ilikuwa lazima unipigie simu? Si basi ungacha kunipigia simu. Alafu anasema ati tuma basi picha ya poster. Nikasahau nilikuwa nafanya job. Kidogo kidogo anakuja kuniambia ati kwani hutumi picha? I'm like, he,
Nĩ athiĩ amĩe.
watu wako entitled aje huko nje?
Acha nikuambie,
Alafu anakasirika na ni unfollow.
unaona wakati Mary aliniintroducia ball yake akiniambia ako na ball. Dakika moja. One minute. Sawa. Una Walda.
Yes.
Unaona muthenya ũrĩa aliniambia ako na ball. You know alikuwa ameniomba 5000. Ile tu like a friend naweza kutext nisaidie 5K nitakurudishia kesho. After ameni video call akanionyesha ako na ball. Unajua nilimwambia aje? Alikuwa aliniambia ati hayuko poa. Mimi nilimwambia it's okay, you can keep the money. Mimi nimeishi kumsupport kabisa kabisa kabisa, lakini sasa ndio ananifanyia hivyo. Ni athia mie boli. Kuna simuhitaji. Mimi nikiongea vitu zenye nimekuwa there for her, ni athia mie.
Relax. Tulia mama, uko vacation, usiharibike roho.
Ai. Sasa naamka napata ameniblock. Sasa inanisaidia mimi actually hata sina shida.
Acha nikwambie Walda, shida hata si ati nini. Shida ni si mtu kufeel entitled. I wish ungejua vile alikuwa anatuharass lazima tukutane na bwanake ni meetings. Like unajua watu pia watu wanafanya mashughuli zingine. Alafu tukikosa kukutana na yeye anakugombanisha ati mbona mnakataa kukutana.
Unakumbuka tulipatana na bwanake usiku saa 4 za usiku
Wapi?
hapo hapo nini CJ ya Kilimani.
We? We tabu jibambe vacation mama, toka live, enda ukajibambe. Acha kujamu.
I know, right? She's not even worth my energy.
Yeah.
Kwanza umesikia voice note ya mwisho venye niliambiwa?
Uliambiwa aje?
Wewe tuma pesa yako. Christian, announce the support you have given us. Tuma hiyo pesa. Announce what you have supported us with. Wewe tuma pesa yako. Christian, announce the support you have given us. Tuma hiyo pesa kwa M-Pesa. He will announce what you have supported us with.
Yo. We enda ujibambe, uko vacation mama. Ndũgathũke ngoro nĩ ũndũ wa kaũndũ ta kau.
Angangihe stress, tathikĩrĩria. Okorwo ndaraga kanua gaku mũmũthĩ tumia ndarage nja.
Kanua gaku rũria kanua wĩraga andũ ta ũrĩa wanandeithia.
Eni atumia.
Ndeithia andũ anyu niĩ ndĩ na andũ aitũ.
Thank you. Nĩathia mĩe.
Kĩnyũmba.
Eh, nĩathia mĩe ndekwo stress. Kare kuja tuthake game nake to nginya.
We.
Imagine
Hebu usipate.
Kabugi mwenyewe nilimtext nikamwambia sitakuja kwa event yako na kutumia do. Aliniambia tu ni sawa, hata hakukuwa na shida na stories kaishia hapo na tukaongea nyuma ya tent. Si kuenda event yake.
Na ulikuwa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.